Well, for the first time tangu ajifungue, Lamata ambaye tunamfahamu sasa hivi, of course he's the biggest director in Tanzania ambaye amekuwa akifanya makubwa kweli kweli, hasa hasa kwenye tamthilia yake ya Jua Kali. So today for the first time amemposti mtoto wake ambaye tunamfahamu kwa jina la Kingston. Yes, lakini pia baada ya kumposti ametujulisha kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa. I mean, Kingston leo amefikisha, I mean, 1 year old, sijui unanielewa, ambapo alimposti na watu for the first time ndo tumemuona, pengine labda watu wa karibu and all that walikuwa wanapata hiyo chance ya kumuona Kingston, lakini kwenye mitandao leo ndo amemposti kabisa official kwa mara ya kwanza kabisa. As you can see, mtoto wake amefanana kweli kweli na Lamata, though watu wengi wamekuwa wakizungumza katika mitandao wakitaka kujiuliza kwamba Lamata amezaa na nani? Like, who is behind Lamata Leah wa Jua Kali? So baada ya Lamata kumposti huyo mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Kingston, alikuja sehemu ya caption akaandika hivi: leo mfalme wa kweli amezaliwa Kingston. Asante Mwenyezi Mungu, nina furaha sana kwa kuwa mbele ya mfalme wangu. Wewe ni mtu wa aina yake ambaye unastahili kila kitu ambacho kinawezekana kutolewa siku hii nzuri na siku zijazo zote. Happy birthday my one and only beloved son Kingston. Akawa amemtag hapo, akaandika pokea zawadi hii, nimekufungulia account ya Exim Nyota Junior account. Ushauri kwa wazazi wote and all that hivyo yani. So kiendelea kumbele inakuwa kama vile tangazo. So in spite of yeye kumposti mtoto wake kwamba leo ni birthday ya Kingston, lakini pia amechaguliwa kuwa ambassador wa kampuni hii ya Exim Bank Junior, ambaye ni bank hii ya watoto wadogo ambao unaweza ukawafungulia account ukawa unafanyia kama fixed account, ukawa unawekea tu huko mipunga yao, sio unanielewa. So sehemu ya comment, mastaa mbalimbali pamoja na watu wa karibu, of course familia nzima tuseme ya Jua Kali imekuja kumiminika hapa sehemu ya comment, wakimtakia kila la heri Kingston. Mona Lisa alikuja kucomment akaandika, ila mafundi kiboko kabisa, suti imemkaa bwana, happy birthday my son. Elizabeth Michael alikuja naye akacomment akasema happy birthday mtoto wa bosi wangu Kajala, you know, ni familia kabisa na Lamata. Alikuja kucomment akasema happy birthday my baby. Lulu Diva alikuja akaandika happy birthday king, jamani mbona najua kuweka hivyo sana. Martin Kadinda naye pia alikuja kucomment akasema I'm so proud of my Lamata and congratulations to my uncle birthday na ubalozi juu, sijui unanielewa. So hivyo watu wengine ambao unaona hapa ni Queen Masanja ambaye pia alikuja ka comment akaandika happy birthday more life baby boy. Eliudi pia MC Garabi na watu wengi tu tofauti tofauti. As I told you, familia nzima ya Jua Kali imemiminika hapo sehemu ya comment section. So huyo ni Lamata na hakuwahi kabisa kumposti mtoto wake mpaka alivyofikisha huo umri wa mwaka mmoja. Una lolote la kumwambia Lamata Leah kuhusiana na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya? Tuambie hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz.